نسلم على سيدنا محمد ذي المعجزات الباهرة وآله وأصحابه وأتباعه ذوي الوجوه النايرة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadhara tukufu, mkusanyiko ambao kwamba tuliokusanyika hapa tukiongozwa na kaka yetu, shekhe wetu, mlezi wetu, Raisu Al-Qurra Sheikh Muhammad Nasr. Bila shaka mkusanyiko huu una tija na una faida ndani yake kwa ajili ya hili jambo ambalo limetufanya tukusanyike, na ni mkusanyiko ambao kwamba unahitajika kwa kila yule ambaye kwamba aliyekuwa ameandaliwa kwa ajili ya kufanya mambo kama haya. Haya ni mambo ya maandalizi. Ukimwandaa mtu na ukiwaandaa watu, watakuja watakufanyia mambo kama haya baada ya kuondoka katika ulimwengu huu wa dhahir unaoonekana wa dunia kwenda katika ulimwengu wa kaburini, wa shimoni, katika maisha ya akhera. Qur'ani imesomwa na aya zilizosomwa zote zinatutaka tubadilike. Aya zote alizomalizia kaka yetu Sheikh Muhammad Nasr zinatutaka tubadilike, kuanzia mwanzo wa aya wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, mpaka mwisho wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Aya zote zinataka Mungu anatutaka tubadilike. Walladhina, kwanza ametutaka tuwe haraka, tuwe na pupa katika mambo ya khair. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, aibadiru wasari'u, fanyeni haraka, kuwe na pupa, kimbilieni ila maghfiratin min rabbikum, ila ma yukaffiru ankum dhunubakum. Kila jambo unajua hili nikilifanya nitafutiwa dhambi na Mungu, likimbilie. Kila jambo ambalo unajua mimi nikilifanya na madhambi ninayoyafanya kwa Mungu wangu, Mungu atanifutia dhambi, likimbilie. Ndo maana ya maghfira. Sio lazima useme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hapana. Unajua ukitoa sadaka unafutiwa dhambi, toa sadaka. Unajua kwamba ukisema maneno mazuri na wenzako, ukaongea vizuri na wenzako, kumrekebisha mtu, kumwelekeza mtu, kumwambia mtu usifanye jambo ambalo Mungu halitaki, neno zuri ni sadaka. Kukaa vizuri na jirani yako, kuto kumsemea uchafu, kuto kumzungumzia vibaya, kuto kumsengenya, kuto kumtafutia mabaya anayoyafanya, kuto kumwangalia kuna vitu gani unamchunguza chunguza, halafu unachukua yale unaenda kuyapeleka kwa watu wayasikilize. Nia yako muaibishe na umfedheheshe. Kuto kufanya hivyo, ukajizuia na hivyo, ni sadaka. Ndio maana neno maghfira. Chochote kile cha kheri, basi ujue wewe unapata thawabu na Mwenyezi Mungu sio thawabu, anakufutia dhambi. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha samawati wal ard, kimbilieni pepo ambayo iddat lilmuttaqin, Mungu ameiandaa kwa ajili ya wacha Mungu, akawataja. Lakini aya nyingine mbele hapo hapo, walladhina idha fa'alu fahishatan, mabadiliko hayo, na wale ambao wakitenda matendo machafu. Matendo machafu inajulikana, kuzini, zinaa ni uchafu, kuchukua mke wa mtu ni uchafu, kuchukua mume wa mtu ni uchafu, au dhalamu anfusahum, au wamefanya mambo maovu. Kubeti ni uchafu, ni uovu. Kumdhulumu mtu ni uovu. Kuchukua haki ya mtu bila mwenyewe, haki yake bila kuridhia ni uovu. Au dhalamu anfusahum. Mungu anasemaje? Dhakarullah, wanamtaja Mungu alafu wanamuomba msamaha Mungu. Walam Yusiru ala ma fa'alu. Lakini Mungu hataki ukimwomba msamaha alafu ukaendelea na lile kosa. Wa hum ya'lamun. Mabadiliko haya. Maana yake Mungu anapenda wewe anapokuona unabadilika. Hakuna Mungu kama huyu Allah, hakuna. Hakuna. Yaani vile ulivyofanya nyuma maovu mabaya, usiseme mimi Mungu anisamehe, hakuna. Aya ndio zinazungumza hivyo. Unayejua wewe yote maovu na mabaya yoyote, Mungu anakusamehe na anapenda ubadilike. Yaani anakukaribisha karibu mja wangu, haya uliyofanya wala mimi hayanidhuru. Hata kama utakuwa umeyafanya kiasi cha kujaa duniani, ardhini, mbinguni, lakini Mungu anachotaka kubadilika. Ujue kwamba mimi nimefanya moja, mbili, tatu, makosa mabaya, Mungu hayataki. Narudi kwa Mungu wangu, Mungu anakusamehe. Basi lolote, jambo lolote, kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo karibu na sisi. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Sheikh ndo ameelezea hivyo aya. Al-ayyamu dawlun ndo maana yake. Masiku ni duara. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Masiku ni duara. Leo nacho, kesho una. Leo mzima, kesho unaumwa. Leo tajiri, kesho fukara. Usijidai, usijivune, usidanganyike na dunia. Masiku ni duara, usimcheke asiyekuwa nacho. Masiku ni duara, usijione, usilete kiburi. Mungu hata kama amekupa pesa, amekupa uwezo, amekupa nafasi, amekupa cheo, ishi vizuri na watu. Ndio Mungu anaposema masiku ni duara, leo nacho, kesho una, yanazunguka haya. Leo kijana, kesho kizee, kesho kutwa kikongo. Baada ya hapo umekaa kwenye kiti, kila kitu kipo hapo hapo, wanakusaidia watoto wako na familia yako. Leo mzima unatembea, umetoka hapa hatua mbili, hatua tatu, kongoloko, stoku, upande wa kulia, upande wa kushoto, upo chini ya hospitali, umepelekwa, huna lile wala lile. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Al-ayyamu dawlun, masiku ni duara. Hiki kikao tulichokaa ni kikao wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kikao ambacho kwamba kinatufanya sisi sio wale waliokufa, na sisi wenyewe tunasamehewa dhambi. Sisi wenyewe tunasoma Qur'an. Qur'ani ukisoma unasamehewa dhambi zako. Tutaleta istighfar, tutamswalia Mtume Muhammad. Ukimswalia Mtume unasamehewa dhambi na unyanyuliwa daraja na unapewa thawabu. Ni kikao cha kheri. Katika yale mambo saba aliyosema Mtume Muhammad, mambo ambayo maiti yakifa, akishakufa haya mambo yanapita. Sab'un tajri, mambo saba yanajiri, yanamfikia. Sab'un tajri lil'abdi ba'da al-mauti wa huwa fi qabrihi. Mtume anasema katika hadithi aliyopokea Imam al-Bazzar, mambo saba yanamfikia maiti na yeye akiwa kaburini. Mambo saba, mmoja wapo man allama ilma, unafundisha elimu. Sio elimu lazima ukae ufundishe msikitini au darasani. Hata ukimwezesha anayefundisha elimu ndio umefundisha. Ukimsaidia imamu ndio umefundisha. Ndio mambo ya kheri ya kujitoa wakati upo duniani. Tusidanganyike na pumzi, tuandae majibu ya kumjibu Mungu, na Mungu atatuuliza, na utakutana na Mungu wako. Utaangalia upande wa kulia hauna isipokuwa matendo yako ya kheri kama umeyafanya. Utaangalia upande wa kushoto, upande wa kushoto hakuna isipokuwa yale maovu uliyofanya. Utaangalia mbele yako utakuta moto. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh laysa bainahu wa bainahu tarjuman fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam wa yanzuru ma ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam wa yanzuru baina yadayhi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi fattaqu an-nara walau bishiqqi tamra. Utaangalia mbele utaona moto. Mungu ataongea na wewe hivi na hivi. Tuyatafute majibu ya kumjibu Mungu hapa hapa, tuyaandae. Man allama ilma, unapomsaidia yule anayesomesha, hata kama ukimpa sadaka ndio umefundisha. Jambo la pili, au kara nahara, una nyumba yako, una pesa, una uwezo, ukachomoa bomba ukaweka nje, watu wanakuja wanachota maji, unapata thawabu. Na ukisha kufa, au kara nahara, mtume wenu Mtume Muhammad ndio anasema zile thawabu zinakufikia. Au kara nahara, watu wanakuja wanachota yale maji, wewe hata kama umekufa thawabu zinakufikia huko. Au hafara bi'ra, watu wanahitaji kisima, ukaenda kuchimba kisima, wewe ukifa thawabu zinakufikia. La tatu hilo. Au bana masjida, au ukajenga msikiti. Sio lazima ujenge msikiti mzima, hata kama ukatoa 2000, 3000, 10,000 ukapeleka msikitini, tofali moja ukanunua, hata mfuko wa simenti, thawabu zinakufikia. Sio hivyo tu, Mtume akaendelea kusema, akasema au gharasa nakhla, umepanda una mashamba yako huko Bagamoyo, wapi, Maji Matitu, Chikonji, Manyuli, Njekilechi, atakayekuja kula kwenye lile shamba, kwenye lile tunda lako, awe jini, awe binadamu, awe ndege, wewe umekufa, thawabu zinakufikia. La tano. La sita, au waratha mushafa, mambo ya kheri madogo madogo. Mungu anataka tubadilike, tuwe katika mambo ya kheri. Au waratha mushafa, kuchukua msahafu kupeleka msikitini, watu wanasoma msikitini, wewe ukifa thawabu zinakufikia. Au ukachukua juzuu ukapeleka madarasani, wanafunzi wanasoma, thawabu ukifa zinakufikia. Msahafu begani, juzuu begani. La mwisho Mtume akasema mkusanyiko wetu, au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mautihi, au akamwacha mtoto, yule mtoto anamuombea msamaha baada ya kufa. Kama hivi tulivyokusanyika, wametukusanya ni watoto wa marhum kaka yetu Sheikh Umar, qari al-Quran. Alikuwa rahim, alikuwa mpole, alikuwa hana sifa ya kudharau. Mpaka sisi tupo wadogo wadogo alikuwa hatudharau. Alikuwa ni mtu ambaye kwamba wa kujitolea kwa watu, alikuwa ni mtu ambaye kwamba mwenye tawadhu, wa kujishusha, hana kujidai, hana kujivuna. Waliotukusanya ni watoto. Au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mauti, au akamwacha mtoto ambaye atakayemwombea msamaha baada ya kufa kwake. Kila kitu kinataka maandalizi. Mkusanyiko huu umeandaliwa na watoto na familia, ili na wewe ukusanyikiwe, umpate mtoto kukuandalia, hata kama kuja kaburini kukusomea dua, lazima umuandae. Na Mungu anataka tubadilike, tutoke katika maovu tuje katika mambo ya kheri. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.